Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati al-islam wal mubaraka. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadi
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammadi
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kama Mtume Muhammadi,
Sallallahu alaihi wasallam.
mtume ambaye ni rehma kwa ulimwengu mzima, mtume ambaye katufunza kuishi vizuri na majirani zetu, mtume ambaye katufundisha kukaa vizuri hata na wanyama tunaowamiliki, mtume ambaye kabashiria pepo kwa yule ambaye ameishi vizuri na wanyama, mtume ambaye katubashiria moto kwa yule ambaye ameishi vibaya na wanyama, Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Leo nitagusia au tutagusia kuishi vizuri na majirani, na nitazungumzia kwa ufupi sana, ila lengo litimie. Na kugusia kwenyewe nitaenda moja kwa moja. Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
anamuhusia Ali, anamwambia ya Ali, ewe Ali, akrimu jaraka, mfanyie wema, mkilimu jirani yako, walau kana kafira, hata kama huyo jirani yako si dini yako, hata kama huyo jirani yako anaenda kinyume na Mwenyezi Mungu, wewe uko sahihi. Wala ukana kafira, hata kama huyo jirani yako ni kafiri, mkilimu, mfanyie wema, kaa naye kwa uzuri, hata kama yeye ni kinyume na wewe. Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
wakati anapewa somo darasa kuhusiana na kukaa vizuri na majirani, mpaka ikafikia hatua akahisi kwamba jirani anaweza kurithi mali. Yaani alifikia hatua akaona kama ndivyo hivi basi huenda na jirani anarithi japokuwa arithi. Hii yote ni kuonyesha kwamba namna gani tunatakiwa tuishi vizuri na majirani zetu. Kwa hivyo unapokaa na jirani yako usimkwaze. Wewe ndio kila siku unaswali swala tano, wewe ndio kila siku unafunga kila Jumatatu na Alhamisi, ila majirani zako kila siku wanaumia kwa sababu yako wewe. Utaenda motoni hata kama wao sio Waislamu, hata kama wao si waumini. Ukikaa vibaya na majirani zako motoni unakusubiri. Ndio akaambiwa Ali, ya Ali, akrim jaraka walau kana kafira. Ewe Ali, mkilimu jirani yako hata kama huyo jirani yako ni kafir. Kwa hivyo ndugu zanguni, majirani tuishi nao vizuri, majirani tukae nao vizuri.
Vizuri.
Hakika kukaa vizuri na majirani, hilo ni jambo jema. Usiseme kwamba huyu hatonizika si ndugu yangu. Unaweza ukatokea moto wa ghafla, jirani yako ndo wa kwanza kutoka nyumba hii kuja kwako kukusaidia kabla ya ndugu yako ambaye anaishi mbali au mtaa mwingine kuja. Kwa hivyo tukaeni vizuri na majirani yetu, tuwapende, tukae nao kwa wema, tufike sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tufike. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufunza tukae vizuri na majirani zetu. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.